Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, tusome hapo.
Tasoma. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani ya huyo mtu, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa akitokana na Mungu.
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
Katika hili tunajua wazi watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri.
na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake hatokani na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna wiki ya kuombea uzao wa Mungu ndani yetu. Tunaposema uzao wa Mungu, maandiko yanatuonyesha kwamba kumbe Mungu anazaa, anatuzaa kwa mara ya pili kwa maji na kwa neno lake. Anasema mtu asipozaliwa kwa neno langu na kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye uzima wa milele. Na Nikodemo ilimtesa hiyo kwamba nawezaje mtu mzima kuzaliwa tena? Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kuna watu wengi leo hawana uzao wa Mungu, badala yake uzao wa shetani unazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaozaliwa kwa nguvu ya shetani ni wengi, wanaozaliwa kwa nguvu ya Mungu ni wachache. Yaani wanaookoka leo, wanaompa Yesu maisha, wanaokubali Yesu ayachukue maisha yao akae ndani yao ni wachache. Wanaompokea shetani na kufanyika watoto wa shetani ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tuliiona kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuliona somo hili, tulirudi kwenye kitabu cha Mwanzo tukitafiti kwa nini Mungu anataka tuzaliwe uzao wake ukae ndani yetu. Kumbe uzao wa Mungu hutendi dhambi. Usipozaliwa na Mungu unatenda dhambi. Tukarudi kwenye Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 15, turudi pale. Mwanzo 3 mstari wa 15. Leo itakuwa kama samari kwa sababu nilishafundisha haya. Napita humo alafu tuingie kwenye maombi. Mwanzo 3:15, twende haraka haraka.
Nitasoma. Nami nitaweka uadui
Mungu anasema nami nitaweka uadui
kati yako na huyo mwanamke,
kati yako shetani na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wa kwake.
Huo utakuponda kichwa
Uzao wa mwanamke utamponda kichwa shetani,
na wewe utamponda kisigino.
na uzao wa nyoka unamponda mwanadamu kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ni Mungu anaweka uadui kati ya uzao wa binadamu na uzao wa nyoka. Na unapoona Biblia inataja nyoka, usizani nyoka hawa porini. Nyoka ni Ibilisi. Shetani ametajwa kama nyoka la zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzao wa shetani unapokaa ndani ya watu, watu wanatenda dhambi. Ukiona mtoto anakusumbua unazunguka naye nyuma huko. Uzao wa nyoka unapokaa ndani ya mtu, yule mtu lazima atatenda dhambi, lazima ataenda kinyume na Mungu, lazima atamchukia Mungu, lazima atafanya machafu. Na uzao wa Mungu unapokaa ndani ya mtu, yani mtu anapookoka, uzao wa Mungu unakuja ndani yake. Yule mtu lazima atampenda Mungu, atakuwa mwenye haki, atafanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni koo mbili zinazoshindana. Ndo anaposema kwenye ile waraka wa Yohana kwamba uzao wa Mungu ukae ndani yetu, kwa sababu ukikaa ndani yetu hatutatenda dhambi. Anaongelea uzao huu ambao aliusema tangu kwenye kitabu cha Mwanzo, nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo uzao wa shetani unaonekana kupata nguvu sana. Ndio maana unaona idadi ya wenye dhambi ni wengi, idadi ya wacha Mungu ni wachache. Sasa hii ni shida, manake kushindana kwetu tutashindwa kwa sababu wao wanakuwa wengi, sisi tunakuwa wachache. Kwa hiyo lazima tuombe kama kanisa, watu waokolewe, uzao wa Mungu uingie ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema hivi, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Alafu anatoa ushauri, anasema basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Maanake lazima tuombe ili watu waingie shambani mwa Bwana, ili watu waokolewe. Pasipo kuomba hawawezi wakaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunaomba sana, lakini pengine wakati mwingi tumeomba mambo yetu wenyewe. Hebu geuza aina ya maombi, uombe ya Mungu, Mungu afanye ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapookolewa, Uzao wa nyoka unaanguka, uzao wa Mungu unazidi kustawi. Mungu anapotawala katika dunia kupitia wewe, manake lazima mafanikio yataonekana kwa watu. Shetani anapotawala katika dunia kupitia watu, lazima kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Yeye sio roho ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hawezi kutoa mafanikio hata siku moja. Hata mtu anapokuambia nimefanikiwa, nilienda kwa mganga, ni mongo. Shetani ni roho ya mauti, ni roho ya kuharibika. Yaani inakupa mali, ile mali ina sumu ndani yake. Sawa na mvuvi anayetupa chambo kwenye bahari, lakini ndani ya ile chambo kuna ndoano. Samaki anafikiri huyu ni binadamu, amenihurumia, ameona njaa yangu, amenipa chakula. Anaposhika ile chakula anajikuta amevuliwa, mwisho wa siku yupo kwenye kikaangio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndo kazi ya shetani, kuchinja, kuua na kuharibu. Akitoa chochote utakilipa mara saba. Kwa hiyo lazima tuombe watu waokolewe. Kwa hiyo tukaangalia kwenye Mwanzo sura ya 4 tukaona uzao pale. Twende kwenye sura ya 4. Tukaona Mungu amempa Adamu watoto wawili kwenye sura ile ya 4. Soma sura ya 4. Mwanzo sura ya 4.
Soma.
Anzia mstari wa kwanza kuteremka.
Adamu akamjua Hawa mkewe.
Adamu anapata uzao sawa sawa na neno la Mungu alilolisema. Maana wakati anasema nitaweka uadui, Adamu alikuwa na watoto, lakini Mungu alishajua Adamu atapata watoto. Mungu anampa uzao Adamu, ehe.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Akamjua mke wake Hawa. Hawa akapata mimba, Akazaa mtoto wa kwanza.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa Mungu.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akazaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Ishia hapo hapo, wewe utasoma sura yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ahadi ya Mungu aliyoisema kwenye Mwanzo 3 inatimia hapo. Tunaona mwanadamu wa kwanza baba yetu Adamu anamjua mke wake Hawa, na Mungu anampa uzao, anazaa watoto wa kwanza wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza ni Kaini, mtoto wa pili ni Habili. Lakini ukiendelea utaona shetani kwa sababu ya Mwanzo 3:15, ile ahadi ya Mungu kwamba atatokea mwanadamu atakaye kuponda shetani kichwa. Shetani alilijua hilo. Kwa hiyo akajua hapa, maana yake katika watoto wa Adam mmoja atainuka ataniua, atanipiga kichwa. Kwa hiyo nifanyeje? Akamtumia Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtumia Kaini. Kaini akamchukua ndugu yake, wakaenda uwandani. Katika kucheza akamwinukia, akamua. Ile ilikuwa ni mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ile ahadi ya Mungu ya Mwanzo 3:15 isitimie. Akamua Habili, Habili akauawa. Alafu Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini anamjibu Mungu kwa jeuri. Hakuwa Kaini wa kweli, alikuwa ni shetani ndani ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya ukaidi na kuongea vibaya ni roho ya shetani. Kaini alimjibu Mungu kwa jeuri sana na akaondoka. Biblia anasema akaondoka kwenye sura ya 4, akaenda mji unaoitwa mji wa Nodi. Kule kwenye mji wa Nodi akaoa mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka, kipindi hicho dunia ilikuwa haina watu. Mtu wa kwanza ni Adamu, wa pili ni mama yao, wa tatu ni yeye Kaini kuzaliwa, wa nne ni Habili. Habili ameuawa, wamebaki watu watatu. Anaondoka mbele za Mungu, arudi tena kwa baba yake na mama yake, anaenda nchi ya Nodi, anaoa mke kule. Hebu jiulize, mke alitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kusoma vitabu, kwa kusoma Biblia, kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kumbe alioa viumbe vya kiroho. Kaini anaenda mji wa Nodi, anakutana na viumbe vya kiroho. Wakati Mungu anamlani Lucifer kule mbinguni, Biblia anasema alitupwa, alianguka. Ile nyota ya alfajiri ilianguka. Manake shetani hakuanguka peke yake. Biblia anasema alianguka shetani na malaika zake. Na nikamilisha hili somo, tumetembea nalo muda mrefu sana. Alianguka shetani na malaika zake. Manake haikuanguka nyota moja, zilianguka nyota nyingi. Na kila roho iliyoanguka ilikuwa na tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo katika roho zote zilizoanguka, shetani Lucifer ndo alikuwa top wao, alikuwa kiongozi wao. Yaani yeye ndo alikuwa kama mkuu wa mashetani aliyoanguka, ya wale malaika walioanguka. Kwa hiyo Kaini anaenda nchi wa Nodi, anakutana na mke ambaye hakuwa mke kwa maana halisi wa kibinadamu, ilikuwa ni roho.
Yenye uwezo wa kuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni roho yenye uwezo wa kuvaa mwili. Kwa hiyo mpango wa Lucifer kwamba tumuondoe Kaini, amue Habili, alafu Kaini tumlete nchi ya Nodi, tumwozeshe aoe mke, aoe jini, ili kizazi atakachokizaa kiwe kimechanganywa damu ya shetani na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kaini anaenda nchi ya Nodi, anaoa mwanamke akifikiri ni binadamu, kumbe ni majini yenye uwezo wa kuchukua mwili, kugeuka kuwa kiumbe chochote. Nimeliongelea sana kwenye masomo haya. Lina uwezo wa kugeuka, kuchukua mwili, akawa kama mwanamke, akaanza kuzaa naye watoto. Ukisoma sura ya 4 hiyo utaona Kaini anazaa kule Adamu na Hawa, uzazi umesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamezaliana sana. Kaini alizaa sana sana sana, mpaka ukienda sura ya 5, sura ya 4 mwishoni kule ndo Biblia inasema baadaye naye Adamu Mungu kama alimkumbuka. Sura ya 4 mstari wa 25. Soma ule kuanzia mstari wa 25 kwa faida ya wale ambao hamkuwepo katikati ya wiki.
Tasoma. Adamu akamjua mke wake tena,
Akamjua mke wake tena. Wakati huo Kaini ameshazaliana sana, yani wamejaa hao viumbe waliochanganywa damu, damu ya kibinadamu na ya kimashetani, wameshazaliana. Ndio baadaye baada ya miaka 130 kupita, Adamu anamjua tena mke wake Eva, wanapata mimba
akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti,
Akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu amenipa uzao mwingine mahali pa Habili aliyeuawa,
maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
kwa sababu Kaini amemuua Habili.
Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi.
Seti naye akazaa mtoto akamwita jina lake Enoshi.
Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana.
Hapo ndipo binadamu walipoanza kusali. Kule kwa Kaini watoto wanazaliwa, hakuna ibada, hakuna mambo ya Mungu, mambo ya kishetani. Ukisoma uzao wa Kaini kule unaona amezaliwa mtoto anaitwa Lameki, anaoa wanawake wawili. Yeye ndo aliyeanzisha mitala. Mitala haikuanzishwa na Mungu. Biblia inasema tangu kuumbwa kwa mbingu na nchi, Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, full stop. Mitala ilianzishwa na mtoto wa Kaini ambaye alichanganya damu ya mwanadamu na mashetani, anaitwa Lameki, akaoa mitala. Kule watu wanazaliwana, huku Adamu kizazi ni kama kimestopishwa. Kwa nini Adamu hazai? Kwa sababu palikuwa na vita rohoni. Shetani anapambana uzao wa Adamu usiendelee, ili andiko lile la 3:15 Mwanzo lisitimie, asitokee binadamu atakayevunja, atakayetimiza lile andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ahadi za Mungu hazipingiki. Hawakujua mahesabu ya Mungu. Baadaye Yesu alitokea na amemponda kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaendelea. Ukifika mstari sura ya 5 unaona kizazi cha Adamu kupitia Seti kinaendelea pale, kinaendelea, kinaendelea, kinaendelea. Lakini tunafika sura ya 6. Hapo ndo nitakapokomea, tutaingia kwenye maombi. Kufika sura ya 6, msomaji wangu nisomee. Sura ya 4 inaonyesha kizazi cha Kaini, sura ya 5 kizazi cha Seti, mtoto wa Adamu ambaye alipata baadaye. Sura ya 6, haya majamaa yaliyozaliana sana huku yameshituka kwamba kwa Adamu kuna watoto wanazaliwa kule, mabinti wa kike, wale watoto wa Kaini aliyechanganya damu na mashetani, yakagundua kwamba Adamu amezaa na anazaa watoto wa kike pia, wakahamia kwa Adamu, wakavamia wale watoto.
Tasoma. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa watoto wa Adamu walipozidi juu ya uso wa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wana wa kike wakazaliwa kwao.
wana wa Mungu
Wana wa Mungu ndo wale waliochanganywa damu ya mashetani na damu ya mwanadamu waliozaa Kaini.
waliwaona hao binti za wanadamu
Wakawaona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake waliowachagua.
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliochagua.
Kutwaa manake palikuwa hapana mahusiano ya ndoa, yaani hakuna ule upendo wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anaitwa kutwaa, manake walijichukulia kinguvu, walijichukulia kwa nguvu, palikuwa hapana makubaliano, ni kwa nguvu. Ndio mpaka leo unaona hizo roho zina tabia hiyo. Wengi wanateseka leo, wanawake wengi wanateseka na majini mahaba. Huwa hamuongei na kupenda na kupenda. Wewe unajikuta tu katika ulimwengu wa ndoto umelala, lenyewe linafanya kazi zake.
Wamama wengi inawatesa hiyo, wengi. Mimi nafanya ushauri nakutana na wamama wengi. Lakini nimeombea watu wengi wenye shida hiyo. Wengine sio wa kanisa hili. Unaenda nakwambia nateseka na hii. Na hizi roho zinapotembea na binti wa mwanadamu zinazaa naye kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ni nyingi mno, ni nyingi mno. Endelea hiyo sura ya 6 mpaka mstari wa 8.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana tena na binadamu,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa tayari ameshajichafua, ni mnyama tu.
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ndipo Mungu aliposhusha umri wa kuishi. Tangu tulikuwa tunaishi miaka 900. Ukisoma kule nyuma watu walikuwa wanapiga miaka 900. Akaishusha hapo mpaka 120.
Nao Wanefili
Nao Wanefili ndio vile viumbe sasa walikuwako duniani.
walikuwako duniani siku zile.
Au Wanefili ni aina ya zile roho zilizoanguka kutoka mbinguni. Kumbuka Biblia anasema alianguka Lucifer na malaika zake. Kuna aina ya roho zilianguka zinaitwa Waanaki. Roho hizo za Waanaki zikazaa Wanefili. Wanefili ni lugha ya Kiyahudi, ya Kiebrania. Kwa Kiswahili ni majitu. Kwenye Biblia wametajwa majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walizaliwa wakitokana na zile roho zilizoanguka toka mbinguni, zilizaa wana wanaitwa manefili. Ndio hao manefili ni aina ya viumbe vya rohoni vyenye uwezo wa kuchukua umbo lolote. Yaani anaweza akageuka pikipiki, anaweza akageuka gari, anaweza akageuka mjusi, anaweza akageuka popo, anaweza akageuka kuwa ng'ombe, mnyama yoyote, anaweza akageuka kuwa msichana mrembo na ukamtaka ukamuoa, kumbe ni jini. Kwa hiyo Kaini anaenda nchi ya Nodi, ndo alikutana na hao Wanefili ambao wanatajwa kwenye Mwanzo 6 kwamba palikuwa na Wanefili miaka ile. Naongelea uzao jamani, Bwana asifiwe sana. Ombea uzao wa Mungu ndani yako na ndani ya familia. Hawa Wanefili wanatokana na zile nyota zilizoanguka, Lucifer na malaika zake. Yaani iko hivi, unajua mawaziri tunao labda mawaziri 30 wa Tanzania. Kila wizara ina kazi yake tofauti na wizara nyingine, si ndio? Wizara ya ujenzi ni tofauti na wizara ya elimu, si ndio? Kazi mbili tofauti. Kwa hiyo zile nyota zilizoanguka, shetani na malaika zake, kila nyota ilikuwa na kazi yake. Walipatana tumpindue Mungu, waliposhindwa wakatupwa kuzimu. Kwa hiyo aina ya nyota ya Waanaki, mapepo aina ya mashetani aina ya Waanaki huwa yanazaa, ndio yakazaa Wanefili. Wanefili wakaoana na Kaini. Kaini akazaa, wakazimisha uzao kwa Adamu. Hatuoni pale Adamu akizaa tena mpaka miaka 130 inapita. Ndio anasema Mungu akamkumbuka Adamu, akamzaa mwana kwa sura yake, akampa jina lake Seti, akasema Mungu amenipa uzao badala ya Habili. Hamkumbuki Kaini kwa sababu Kaini tayari ameingiliwa, badala ya Habili. Na alipozaliwa Seti ndipo watu wakaanza kumwomba Mungu, wakaanza kuliitia jina la Mungu. Kwa hiyo kizazi cha Adamu kilipoendelea, ninateseka mimi na watu wanaolala ibadani. Yaani siku nitafunga ibada, nitaondoka, mtajua nyinyi wenyewe. Mtapanda nyinyi mnaolala mje muongoze ibada. Kwa sababu ni roho zenyewe za Wanefili ndio hizo. Kazi ya zile roho nyingine ni kulaza watu ibadani. Kwa sababu huwa hazimpendi Mungu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kutumika kwa uchovu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo wananitoa mpaka kwenye mada. Yaani ameshanitoa kabisa. Kwa sababu unahubiri watu wamelala, sasa unahubiria visiki. Siku nitawapa mic msimame hapo muongoze ibada. Hii ni shida. Yaani kila ibada mtu nalala, hii ni tatizo. Hebu funga na kuomba. Kwa nini Mungu mimi nalalaga ibadani? Mbona watu wanashuhudia hapa? Nilifunga jambo hili lilinitesa sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wale Wanefili na Kaini walipoungana walizaa sana. Alafu mwana wa Mungu Adam, kizazi kilisimama. Baada ya miaka 130 Kaini anazaa Seti. Seti akazaa, wakaanza kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Yale maroho yalipogundua kule kwa binadamu kuna vibinti vimezaliwa, wakaja wakaoana nao. Walipooana nao Mungu akasikitika. Kwa hiyo Mungu asikitiki kwa ajili ya binadamu aliyemuumba, anasikitika zile roho alizozifukuza kule mbinguni zimekuja duniani, zimeingia kwa wanadamu. Ndio maana adui shetani alipotoka mbinguni aliapa, akasema mmenifukuza huku, naenda kupambana na uzao wa mwanamke.
Anapambana nao vipi? Ameingia tayari kwa mabinti wa kibinadamu, anazaa nao watoto, wanazaa Wanefilimu ambao kazi ya hizo roho za Wanefilimu, anaweza akaja kwako kama hivi, anaweza akaja dukani kwako kama mteja akanunua, nipe labda sigara au nipe maji, akakupa hela, ukachukua ile hela ukachanganya na hela zako, hela zako zote toka pale, uchumi umekamatwa. Wanakuja kama binadamu. Anaweza akawa unapofanya kazi akaja pale akaajiriwa kabisa, na huwa hawakataliwi, akaajiriwa kazini ili yuko pale kukupiga vita wewe, kukuharibia wewe. Anakuwa mnavaa nguo kama wewe unavyovaa, anaweza akavaa gauni kama wewe unavyovaa, anaweza akapewa hata nafasi ya uongozi pale kazini, lakini akikaa kwenye nafasi ile anayoitaka ni kuharibu walioko pale. Kazi ya hizo roho zinaweza kwenda mpaka mashuleni zikakaa kwenye dawati kama mwanafunzi. Unaona kabisa nimekaa na mwanafunzi fulani, kumbe ni hizo roho zinavaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akikaa pale anaweza kufanya darasa nzima wasiwe wanaelewa kinachofundishwa, au zikaachilia roho zinazotaka kwa watoto wote pale. Kwa hiyo mwalimu anakuja anatoa mkazi, anaondoka, wengi wanafanya vibaya. Kazi ya hizo roho zinakuja kwa uhusika, zinaweza zikaingia kwenye familia, kwenye ndoa, zikaishi hapo kwenye ndoa. Anakuja kama mgeni. Nina mama mmoja nilimtolea sana mfano hapa katikati, tulimwombea hapa, alipata shida. Baada ya kupata shida kuja hapa na kuombewa, siku moja anamuuliza Mungu, matatizo yangu yalianzia wapi? Mungu akamkumbusha, unakumbuka kuna mwanaume mmoja ulipofiwa na mume wako alikuwa anakuja kwako. Ndio akili yake inafunguka sasa. Yule mama anasimulia, anasema baada ya mume wangu kufa, kuna mzee mmoja wa Kipemba mwenye rangi kama ya Kipemba alikuwa anakuja dukani kwangu. Akija anaagiza soda, nakaa pale anapiga story na mimi. Na baadaye ananiambia, mimi nimekuja na kufariji, najua umefiwa na mumeo karibuni. Anasema ni ndio. Kwa hiyo anasema alikuja sana pale dukani, na akija kinywaji chake soda nakaa pale anakunywa. Sasa siku moja anasema roho ilikuwa inamuuma. Akasema hapana, huyu mzee sasa mida yake ya kuja imefika. Akamwambia mwanae, kaa hapa dukani, mimi naenda ndani. Akija yule mzee mwambie leo sipo. Kwa hiyo akiwa barazani kwake amewasha TV anaangalia yule mama, kuonyesha yule hakuwa binadamu wa kawaida, ni viumbe vilivyochanganywa. Anasema hakwenda dukani, alikuja moja kwa moja barazani na akaingia akakaa kwenye kochi. Akamwambia nimeona dukani haupo, nimeamua nikufuate huko. Akamwambia unapajuaje nyumbani kwangu? Sasa napajua. Kwani wewe mzee unakaa wapi? Nakaa tu hapo. Kumbe ni roho. Anasema akamwambia leo nimekuja mara ya mwisho, hautaniona tena, maana ninasafiri naenda mbali. Anasema toka siku ile yule mzee akawa anakuja rohoni. Anakuja rohoni. Lakini akajaribu kufuatilia maeneo aliyomwelekeza, wanasema tumjui mzee wa aina hii. Kwa nini? Ni viumbe vya Wanefili. Linavaa mwili kabisa, anakuwa kijana mwanaume mzuri, na anakutana na wewe, anaongea na wewe. Ndio maana katikati hapa, kama mnakumbuka, palikuwa na vifo sana vya wanawake kufia gesi. Gesi, mnakumbuka eh? Zilitokea hiyo shida sana. Mwanamke anaingia na kijana wa kiume gesi, baadaye wanakuta yule binti amekufa pale, yule mwanaume hayupo. Na wahudumu wanasema hajatoka, sisi hatujaona mtu kutoka hapa. Ni roho ambazo zinavaa mwili, zinaingia mahali, zinatekeleza unyama, zinaondoka. Ndio maana Mungu, ukisoma habari za uzao wa mwanadamu, Mungu alipambana sana na wana wa Israeli. Daima alikuwa anawakataza wasioe nje ya taifa la Israeli. Si kwamba alikuwa Mungu ana chuki, anajua kwamba nje ya taifa ya Israeli kuna Wanefili, kuna Waperizi, kuna Wahiti, kuna Wakanani. Hao wote ni uzao wa Kaini. Leo ukimwambia binti subiri Mungu akupe kwako, anaona kama anachelewa, anabebwa na roho asizozijua, baadaye anazalishwa na watoto wa ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila unayemwona ni binadamu kwa maana halisi. Lazima umwombe Mungu kwa jambo lolote. Hizo roho saizi ni nyingi. Ndo maana ya kusema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Shetani akasema sasa tutamtumia Kaini, tutaua Habili, tuone huyo mwanadamu atatokea wapi wa kutuponda kichwa. Akasimama na Kaini, wakazaa sana. Lakini Mungu ni mwaminifu, akamkumbuka Adamu akampa uzao. Wakaja wakaoa wale mabinti, wakazaliana. Mungu akasema ninagaili, kwa nini nilimuumba mwanadamu juu ya nchi? Leo hizi roho zipo na ziko kwenye maeneo makubwa ya biashara, kwenye miji mikubwa. Wao ndio wanaongoza kwa maduka makubwa, Wao ndo wenye magari ya usafiri wa kwenda mikoani, wao ndo wana malori, wao ndo wanatuajiri, wako kwenye maeneo mengi mengi. Kuna kaka moja alinisimulia, anasema nimeacha kazi. Alikuwa ni dereva malori. Nimeacha kazi mchungaji, niombee nipate kazi nyingine. Nikamwambia kwa nini? Anasema pale kazini bosi wangu kila tarehe fulani zinaletwa mbuzi za kutosha. Zikishaletwa mbuzi za kutosha, anaagiza vichwa vya magari labda 30, vichwa vya malori vile si mnavijua. Anasema kila tairi na mbuzi wake. Kila tairi tunachinja nini yule mbuzi, tunanyunyiza damu kwenye tairi. Alafu zile mbuzi zikishachinjwa zinachunwa zile, kila mfanyakazi anagawiwa nyama apeleke nyumbani. Baada ya hapo huwezi kudai haki yako. Mshahara ni mdogo, huwezi kulalamika. Manyanyaso ni mengi, huwezi kulalamika. Tunaweza tukakaa mpaka miezi 4 hatujalipwa, huwezi kuongea. Nikamwambia ile damu ni kafara. Wanafunga fahamu zenu. Kwa hiyo hata mkitendewa ubaya huwezi kuongea. Unatoka nyumbani kabisa leo naenda kudai haki yangu kwa bosi wangu. Unafika pale, kitendo cha kukutana naye tu amesha kumaliza. Angalia Hesabu. Angalia Hesabu 23. Hesabu 13 32 mpaka 33. Naenda haraka nimalize. Mungu aendelee kushikilia wingu la utakatifu. Hesabu 13 32 mpaka 33, nisomee hapo.
Tasoma. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Hawa ni wale aliowatuma Musa wakapeleleze nchi ya Kanani. Walienda kupeleleza mji wa Kanani ambao Mungu alimwambia Ibrahimu, kizazi chako kitakuja kukaa hapa. Walioenda kupeleleza, angalia habari walizozileta.
ya ile nchi walioipeleleza,
Walileta habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Ina shida gani?
wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake
Wakasema ile nchi tuliyoenda kuipeleleza
ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa,
ni nchi inayokula watu wanaokaa,
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
na watu tuliowaona kule ni watu warefu mno.
Kisha huko tuliwaona Wanefili
Unaona, hao wana wa Israeli walikuwa wanajua kuna kizazi kinaitwa cha Wanefili ambacho kinatokana na babu yetu Kaini. Kwa hiyo wanamtajia Musa, wanamwambia hivi, kule nchi tuliyotutuma, sifa ya kwanza ni kweli na matunda, ni kweli na asali, ni kweli na kila kitu, lakini ile nchi inakula watu. Maanake ni nchi ya watu wanatoa sadaka za watoto wao kwa Mungu wao. Lakini anasema jambo la pili, tumeona watu warefu mno. Jambo la tatu anasema tumekuta kizazi cha Wanefili kipo kule.
na wana wa Anaki
Na wana wa Anaki. Hao Wanefili ni kizazi cha Waanaki. Waanaki ndo wanaitwa wakuu wa anga. Yaani kwenye anga kama ile Kigamboni panakuwa na mfalme wa anga. Yule mfalme wa anga wanaita uzao wa Waanaki. Wao huwa wanakaa kwenye maanga. Wakikaa kwenye anga kama hili, wanalifumbaza ile anga, wanatawala wao, wanamiliki wao. Unakuta hapa chini ibada haziendelei, watu kuomba hakupo, watu kumcha Mungu haupo. Chini ya anga lolote aliyokaa Muanaki ni ulevi, ni mabiashara ya kuuziana, kuuza ngono, mabiashara ya baa, yani vitu vile vya kishetani shetani vinaendelea chini yake. Kule juu kakaa Anaki.
waliotoka kwa hao Wanefili.
Waliotoka kwa hao Wanefili,
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
nao ndivyo walivyotuona sisi.
Sasa sifa ya hizi roho za Waanaki, uzao hizi roho za Wanefili, uzao wa Anaki, kwamba ina ile kumpa nguvu kama iko ndani ya mtu, yani kama kuna binadamu anayetokana na hii damu ana ile power ya kishetani, wewe ukikutana naye unajiona hufai. Ndio maana kule walichukua mabinti wa kibinadamu kwa kadiri walivyotaka. Yaani binti akikutana na huyu shetani huwa unajibamiza mwenyewe, yani unajipendekeza mwenyewe. Unaona yani huyu ndo anafaa awe mume wangu, yani huyu mimi vyovyote niko tayari. Ndio ndivyo walivyo, anasema tulijiona kama mapanzi. Fikiria Wayahudi wa miaka ile walikuwa ni matoro sana, lakini kwa hao hivyo viumbe walijiona kama hawafai, walijiona kama vidudu fulani. Ndio hizo roho ziko leo. Unakuta mtu ni bosi wa kampuni fulani, labda usafirishaji, unatendewa vibaya, unaondoka nyumbani umejipanga, leo naenda kudai mshahara wangu, kama hataki mimi namfungulia kesi, na unajua kabisa una haki yako. Ukifika pale, kitendo cha kukutana naye unajiona hufai.
Yaani unajishusha mwenyewe. Na unaweza kaisha tu, hapana bosi, nilitaka tu nikusalimie. Kumbe una shida yako. Ulikuja kudai haki yako. Ulitaka kunisalimia tu, wewe mbona kama umekuja? Hapana, hapana, nimekuja tu nikusalimie. Nimeona toka juzi tunafanya kazi sikuoni. Yameishia hapo. Unajiona kama kipanzi. Wana ile nguvu ya kishetani ya kilusifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kanisa, tusipoomba uzao wa Mungu kwa watu, hizi roho zinazaa sana na zinazaa wanadamu waliochanganyika. Siku moja tunamwombea mama hapa, pepo linasema tumemwingia huyu kwa sababu pale anapokaa anaomba, akiomba mtoto wetu sisi anapata shida. Nikamwambia sasa mtoto gani apate shida tunapoomba? Huyu anapoomba. Anasema huyu akiomba yule mtoto anapata shida kwa sababu yule mtoto sio wa baba fulani, anamtaja. Yule mtoto sio wa baba fulani, yule mtoto ni wa kwetu sisi. Yaani mama amezaa mtoto, baba nafikiri wa kwake, kumbe ni mtoto wa manefili. Kwa hiyo huyu amepanga ile nyumba, akianza maombi yule mtoto wa kinefili anapata shida. Anapata shida, ananyongoloka. Kwa hiyo akasema tumuingie, walitaka kumuulia chooni. Mungu alimsaidia akaja mahali hapo. Unajua wale wanaodondokaga chooni, eza mdomo uende upande, mikono iende upande, wanaita stroke, lakini ile inakuwa si stroke. Inakuwa umegusa mahanga ya watu, wanataka kukumaliza. Kwa hiyo alianguka chooni, akaja hapo tukamwombea. Mapepo ndo anasema naomba pale nyumbani pana mtoto anaitwa fulani. Yule mtoto si wa kibinadamu, yule ni wa kishetani. Huyu akiomba mtoto anapata shida. Tulivyomfungua tukamuuliza, unamjua mtoto fulani? Anasema mko naye vipi? Anasema tunakaa nyumba hiyo. Ni jirani, nyumba niliyopanga mimi yeye anakaa. Unamjua mama fulani? Yeye ndo mwenye mtoto huyu. Sema sasa yule sio mtoto kibinadamu. Lakini angalia anakuwa, atasoma, anasoma na binadamu. Atakuja ataajiriwa, anaajiriwa na wewe. Huna maombi, huna Mungu. Mwenzako anapanda vyeo, mwenzako anakamata nafasi za juu, wewe unadidimia. Lazima, ndio maana Yesu alisema, ninyi binadamu bila mimi hamuwezi. Kwa nini alisema tuwezi? Kwa sababu shetani uzao wake leo ni mwingi sana. Na leo ameinua manabii hao wa kwake, wanawapa watu watoto kila siku. Yaani shida ya mtoto kwa nabii si shida. Ukifika leo, niliona mmoja anashuhudia, anasema kizazi kimetolewa na amepata mtoto wa nabii. Si watoto wa kibinadamu wanazalisha manefili. Roho za kinefili zilimtesa Adamu. Ndio maana angalia leo shida iliyopo. Wale wanaomcha Mungu kwa maana halisi kizazi kwao ni cha shida. Wale ambao wanatakiwa wazae wainjilisti, wazae walimu, wazae wahubiri, kizazi ni kwa shida. Nenda wale ambao kizazi chao kimechanganya damu na wanefili, anazaa asubuhi na mchana. Mwangalie Muhindi akitoka watoto chaka chaka. Nenda Pemba kaone wanazaa kila mwaka. Wewe mtu wa Mungu, kizazi unapambana nacho. Kwa nini? Ndicho kilichomkuta baba yetu Adamu baada ya Kaini kumua Habili. Kaini akaenda kuoa lile jini. Adamu akupata mtoto haraka, miaka ikapita, miaka 130 ndio anakuja kumzaa Seti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watakatifu kizazi kigumu. Kwa hao hakuna. Wewe angalia sura ya 4. Kaini amezaa haraka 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 haraka, tena anazaa majitu. Anazaa kina Lameki, wanaoa wanawake wawili wawili. Ndio walioanzisha taratibu za mitala, hazipo kibibilia. Kule Adamu kizazi hamna, amebaki Eva na Adamu kama walivyoumbwa, hawana hata mtoto wa kutuma maji. Kwa miaka Mungu, kwa huruma za Mungu ndo anazaliwa Seti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ndo ilivyo kwa watoto wa Mungu, kizazi kigumu. Kwa nini umebeba manabii? Tulimwombea dada moja hapa, mapepo yanasema hatuwezi kuruhusu azae, ndani yake kuna wainjilisti, amebeba waimbaji, hatuwezi kuruhusu. Wengi mnamjua yule dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua wana wa Mungu tunazaa vitu vya Mungu, tunazaa vitakatifu, lakini kule kinazaliwa kizazi ambacho kinakuja kukukabili wewe mtakatifu. Kwa hiyo kuokoka si lazima, kuokoka si hiari. Kama ungejua ukweli, kuokoka ni lazima, kwa sababu ninapookoka uzao wa Mungu unakuja ndani yangu. Uzao wa Mungu unapokaa ndani yangu unanipa macho ya kupambana na hicho kizazi cha nyoka.
Unanipa uwezo wa kupambana na hao wana wa Anaki, kwa sababu wapo kila mahala, wapo kwenye biashara, wako kwenye mashule, wako kwenye ajira. Utawakwepea wapi kama uzao wa Mungu hauko ndani yako? Nenda kwenye biashara, wapo, ndo wenye maduka makubwa mjini, ndo wanaoajiri. Nenda kwenye makazi huko, nenda kwenye serikali huko, wapo. Kama huna macho, huna Mungu ndani, wanakutumia tu, watazaa na wewe. Mungu pamoja nasi. Hawezi kuja kwako hujaokoka. Maisha ya ujanja ujanja ni hatari, ndugu yangu. Ukristo huu wa mafuta, maji, vitunguu nini ni hatari. Mimi nakwambia ni hatari, kwa sababu hivyo viumbe vipo. Vikishakuona kesho, leo upo kanisani, kesho anasema huyu muda wote atatusaliti, uwa maliza huyu. Kijana mmoja alikuwa ananileta kanisani hapa na bodaboda kutoka pale Muyuni ananileta hapa. Akinishusha pale anamshuhudia, wewe ingia kanisani. Sasa mchungaji, muda bado. Muda bado. Siku akaniambia, yani mchungaji wewe hujui tu. Hakuna siku mimi napiga hela kama Jumapili. Kabisa, ananiambia unaona nimekuleta wewe. Unaona simu inavyosumbua. Kuna wengine anawapeleka kanisa fulani. Kwa hiyo Jumapili ikifika ndio siku ya kupiga hela. Anabebelea wanaoenda kanisani. Haijapita miezi miwili. Haijapita miezi miwili. Alikuwa na ile bodaboda yake, anaelekea anakoelekea, apata ajali mbaya, miguu yote miwili wamesaga. Ninaposema wameshakata miguu, wamemrudisha mkoani. Kile chumba alichokaa anakaa yeye, anakaa ndugu yake. Ni karibu tu pale nyumbani. Nikamuuliza, nilitaka sana nimuone yule kijana, nimwombee rehema kwa Mungu. Akaniambia tushasafirisha mchungaji, yuko nyumbani, ni wakusaidiwa, miguu hana. Lakini nilimwambia kazi yako ni njema, unanibeba mimi, ingia, shiriki, omba, hata Sunday school ikiisha kaendelea na kazi yako. Ananiambia mchungaji, hakuna siku napiga hela kama Jumapili. Ziko wapi? Atapiga hela tena? Wa kusaidiwa, abebwe apeleke chooni, abebwe aogeshwe, abebwe. Maisha gani? Maisha gani? Ni hatari kuishi tu ujanja ujanja, ni hatari. Mimi unayeniona nilikuwa naweza kumaliza Januari mpaka Disemba siendi kanisani. Na mimi Jumapili ndio siku ambayo nilikuwa nafanya biashara sana. Nilikuwa duka Ilala, nilikuwa na bucha la nyama na samaki Manyanya pale Kinondoni. Nilikuwa na duka lingine soko la Mwananyamala. Jumapili yote nafurisha nyama, nafurisha masato haya, masoseji. Nikienda saa 7 maduka wanapiga deki, nyama zimeisha. Napewa hesabu nyingine hata sikagui. Najua tu huyu muuzaji mwaminifu, nachukua naenda kwa. Ni faida tupu. Lakini nilipoujua ukweli niliyadharau yote. Niliyadharau yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara ilikuwa kwenye damu mimi, kwenye damu. Wezi nikafanya biashara nikapata hasara, ilikuwa kwenye damu. Lakini Yesu aliponitaka niliyadharau yote. Niliyadharau yote. Wewe unayeishi kiujanja ujanja, hizi roho ziko siku utazibeba nyuma kabisa, utazipakia ukajua nimepata abiria. Kumbe zinataka kukumaliza. Kwa sababu zishakujua unaingiaga kanisani unatoka. Unaingiaga kanisani alafu mara unaendelea na maisha yako ya ajabu ajabu. Unakuja kanisani unaendelea na maisha yako ya ajabu ajabu. Zitakuja mbele yako kama gari. Tunakupa lift. Utajikuta huko mahala ambapo huwezi kutoka. Amua leo, mpe Yesu maisha. Si mzigo. Wako waliookoka wanaendelea na kazi zao. Wako waliookoka wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanaendelea. Wewe unashindwa wapi? Nini kinakushindisha? Nini? Si kwamba ukiokoka huwezi kufanya kazi. Wapo waliookoka wanafanya kazi, wanafanya biashara. Wewe unashindwa wapi? Acha maisha ya karata karata. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.